Jiji, mechi ilikuwa ngumu fulani hivi. Mlikuwa mnatumbua macho tu. Game ilikuwa ngumu.
Wewe ndio uliiona ngumu kaka, umemwona Depu?
Ya, nimemwona.
Unahesabu lakini namba sijui.
Nazihesabu.
Kuna washambuliaji, kuna maforward wameondoka Tanzania, hawajawahi kufunga ligi kuu ya Tanzania na wamecheza dakika kibao. Depu hizi za leo 90 ukizichukua na zile 10 za mchezo uliopita, kwenye dakika 100 ashafunga goli 3 na amesha assist mara moja. Mara moja, mara mbili.
Mara moja.
Mara moja. Hizo ni namba ambazo kuna timu limemsajili mshambuliaji kutoka Zambia. Mnamjua lakini mshambuliaji kaondoka hajafunga goli wala aliasisi moja tu kwa ligi kuu. Huyo ndo Depu sasa. Yaani huyu Depu avue kinyago ni Mayele.
Yaani kwa hii Dodoma ndo mnamsifia hivi?
Sasa tumsifie kwenye nini?
Mechi za Ahali.
Wewe kumuona mechi ya Al Ahly ugenini Alexandria ameattempt mara ngapi?
Fanyaje?
Hamjaona attempt zake?
Sawa tuzungumze.
Saizi Dube anafunga, mnahamisha mijadala. Mimi hakuna kitu nafurahi kama nimuone Dube anafunga. Yaani Depu acha afunge mawili, matatu, manne atakavyo, lakini Prince mimi akishafungaga na kuaga nina amani kwa sababu Prince ndio mshambuliaji anaongoza kunangwa kwenye mpira wa Tanzania kuliko mshambuliaji yoyote. Kuna washambuliaji mpaka wanaondoka wafungi magoli. Kuna mshambuliaji mpaka mwaka unaisha anafunga goli moja. Lakini hutaona wakinangwa, ananangwa Prince Dube. Kwa hiyo kwangu mimi nikiangalia mechi ya Yanga, Yanga ameshinda. Nikienda kuangalia kwenye scoreboard nikamwona Prince Dube amefunga, huaga najisikia amani. Leo Dube amefunga, mechi iliyopita amefunga, Depu anaendelea alipoishia. Mwendelezo anaenda kuendelezea Zanzibar. Huu uwanja kashauzoea sana na atafunga sana kwenye uwanja.
Sawa, KEVOO, Dodoma walikuwa wa kwanza kupata goli. Pengine iliwapa pressure nyinyi kama mashabiki au mliona nini kipindi cha kwanza ambacho hamkuonekana mkiwa bora kiasi hicho kama ambavyo mmezoeleka?
Of course kocha aliamua kuja kwa staili nyingine na wachezaji wengine mchezoni. Mudathir pengine ni mechi yake ya kwanza, nadhani kama sio ya kwanza ya pili kwa msimu huu akiwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Na maana ni mchezaji ambaye alikuwa anahitaji momentum kurudi uwanjani. Kuja kwa mchezaji kama Baka ametoka kutumikia adhabu ya kufungiwa mechi 5. Kuja kwa mchezaji kama kwenye eneo la katikati alikuwa ameanza na mchezaji huyu Okela, alikuwa amemwanzisha nje, kumbuke muda huo.
Ameanza na Barakonte.
Alikuwa ameanza na Musa Barakonte ambao mara nyingi hatujamuona akiwa anaanza kwenye vikosi vya Yanga. Kwa hiyo kocha ni kama alikuwa ameingia kwenye mchezo wa Dodoma akiwa na akili bado za kuwaza mchezo mwingine kule Zanzibar. Baadaye umeona kwenye substitution ametoka Barakonte, ameingia Abuya, ametoka Mudathir, wameingia kina Lassine Kouma, kina Allan Okello. Timu imerudi kuflow kama kawaida. Kama timu ingeanza hivi kama alivyoifanyia substitution kipindi cha pili, tungekuwa tunaongelea zile hamsa ambazo mmekuwa mkiziona kwa Yanga. Lakini kocha pia amefaulu kwenye mpango wake kwa sababu timu imeokota alama, anaenda kujipanga kwenye mchezo unaokuja, mchezo mgumu. Kwa hiyo Yanga tukuanza first 11 ya makali kiasi hicho kwa sababu wachezaji wengi walikuwa wako kwenye form. Tulianza kwa sababu ya ku revamp kikosi chetu kwa ajili ya michezo mingine inayofuatia. Na hakumdisappoint mwalimu ukiacha mechi ya hii ya Dodoma kipindi cha kwanza ambapo ni ilikuwa bado kidogo kwenda kipindi cha kwanza tukiwa tunaongoza. Lakini Depu anakuja anafunga mpira wa penalty, tunaenda 1-1. Na niwaambie tu ndugu zangu waandishi wa habari, Yanga tulikuwa tumemiss penalty taker. Baada ya Stephane Aziz Ki kuondoka, nadhani huyu Depu sasa hivi ndo mpiga penalty mwingine hatari kwenye kikosi. Wewe umeona Ali Salim amerudia ujinga wake ule ule aliokuwa anaufanya Tanga. Anatoka kabla ya mstari. Sasa kwa Depu ametoka kabla ya mstari na bado mpira amepishana nao. Kwa hiyo huyu Depu tumepata mpigaji mwingine wa penalty za usahihi kwenye kikosi cha Yanga. Dodoma nawapongeza kwa sababu plani yao ya kipindi cha kwanza ni kama walitumwa na Al Ahly kuja kuumiza wachezaji. Lakini mipango yao ikawa imekufa baada ya kipindi cha kwanza kumalizika. Hakuna mchezaji ambaye aliumia akapata serious injury. Unaona kabisa walikuwa wanafika mguuni. Mudathir akishika mpira wamekuja wamemgonga. Nani yule Depu alikuwa kila kidrive wamemwekea mguu. Angalia Kibwana alichokuwa anamfanyia, ni kama walikuja na mentality kwamba hawa Yanga wanaenda kucheza this weekend. Kwa hiyo twendeni tukawakazie, tufike kwenye maeneo kwa wakati, tucheze viatu sana, tuwatoe kwenye mchezo. Na wakafanikiwa. Angalia faulu iliyotokea, mwamuzi kapeta, watu wameenda kufunga. Edgar baada ya kufunga, umeona Yanga hawajatoka tena mchezoni, tume maintain kwenye pressure, tumekuja tumepata penalty, tumechomoa. Kipindi cha pili substitutions zimefanyika, mashambulizi umeyaona, mechi imeisha 3-1, ingeweza kuisha hata 5-1. Hatukuwa tu wakatili kwenye lango la Dodoma Jiji. Kwa hiyo Dodoma tushakula zabibu, kinachofuata ni National Ahly pale visiwani Zanzibar.
Ukizungumzia mchezo wa leo huwezi kumsahau kumtaja ujio wa Damaro Camara ambapo alijituliza eneo la kati ambapo kipindi cha kwanza alikuwa anaonekana kama vile kulega. Nimeona baadhi ya watu kama vile wanamcrush Damaro Camara.
Nani? Na bora umeniuliza hilo swali. Unajua kuna waandishi wa habari Tanzania na wachambuzi wako kwenye ajenda Na wamemezeshwa propaganda ya kuwafifisha wachezaji wa Yanga. Yaani hii tusifiche fiche. Kuna mchambuzi sijui ni mwandishi wa habari huyo, jina sitaki kumtaja au nimtaje?
Nani? Mtaje.
Farhani. Kapewa ajenda zake za kufifisha wachezaji wa Yanga. Yaani huwezi ukajiita wewe ni mchambuzi mkubwa, mwandishi wa habari mkubwa kwa andiko aliloliandika la Damaro masaa 4 kabla ya mpira wa Yanga wa leo kuanza. Kwa hiyo nikiwaambia ndugu zangu, kuna watu wamebebeshwa ajenda za kuififisha Yanga mitandaoni, muwe mnanielewa. Yaani paragrafu ya kwanza ukiisoma, usiposoma paragrafu ya pili unaweza ukasema huyu kaamka kuja kumsifia Damaro, lakini kumbe kamsifia kwa 20%, kampopoa kwa 80%. Hizi ajenda zao tunazijua, wametumwa kuwatoa wachezaji kwenye concentration, lakini Yanga ni timu kubwa, wanapocheza sasa hivi sisi ndio master kwa kwenye mambo hayo. Kwa hiyo kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Wao waendelee kuwatoa wachezaji kwenye mchezo, kwenye concentration, lakini wachezaji wetu wako pale pale. Wote waliomkatia tamaa Damaro. Damaro si bado yupo kwenye kikosi cha Yanga. Mtaendelea kumuona. Si amefunga mechi ya kwanza tu amefunga ligi kuu. Leo ameingia, mmeona kabisa Dodoma Jiji ile mudi yao ya kufika miguuni wakaiacha. Maana walijua kabisa tukifika miguuni uwanjani sasa hizi Yanga wana Damaro.
Pungua
Muda wote anafika miguuni. Kwa hiyo hao wanaendelea kumfifisha Damaro kumuona mchezaji wa kawaida.
Yeye anachodai ni tabia yake ya kucheza rafu, pengine kwenye mechi kubwa anaweza akawakosa.
Sasa kwa nini Damaro msimu huu Yanga tumemchukua, wanasema anacheza rafu? Msimu jana wote ni mashahidi. Ilikuwa mechi ikiisha Kagoma hajapata kadi, unazitafuta kwa tochi. Kwa nini Kagoma akicheza anasifiwa sifa ya kiungo kufika kupiga viatu? Leo hii Yanga wakiwa na Damaro mwenye asili hiyo hiyo ya kucheza viatu, inaonekana ataikosti timu. Sijui mnanielewa ninavyowaambia watu wanamezeshwa ajenda. Yaani akifanya Yusuf Kagoma mido ya mpira anafika, Simba walifaulu, ana deserve kuanza kabla sio ya mchezaji gani wa kimataifa. Lakini akiifanya au raia wa Damaro unawauma watu wengi. Pengine kuwaambia huyu Damaro ni ngosha, wanaamua kumchambua atakavyo. Bwana, wachambuzi, waandishi wa habari wanajulikana, ni wachambuzi wa bahasha, ni wachambuzi ambao wanapewa ajenda na sisi hawezi wakatusumbua. Damaro ni kiungo mzuri. Damaro wakati anacheza Singida hakuna timu ambayo ilikuwa itamani kuwa naye. Leo hii Yanga tumempata, anatokea mtu huko ameshiba zake kiporo anakuja kutuambia Damaro sio mchezaji. Hawa ni watu ambao washazoea. Kama Mayele Fistoni alishaitwa mchezaji wa kawaida. Watu wakaprinti mpaka na t-shirt wa kawaida. Leo hii ni top score. Shirikisho top score klabu bingwa. Bingwa mtetezi wa klabu bingwa. Amefika ule National Ahli wamedemand kumtaka dirisha hili dogo. Pyramid wamekaza. Lakini hapa kwenye ligi yetu tulishaambiwa ni mchezaji wa kawaida. Yule Clement Mzize wa Arabu alileta mpaka hela. Tuliambiwa hana level za kucheza Yanga. Utakuja kushangaa Sheikh wa Damaro watu kusema anafika sijui anacheza rafu. Hawa wanaongea ni wafamaji hawaishi kutapatapa. Tunaona wao wenyewe kila siku wanasajili. Watu hawaongei. Yanga tungekuwa tunasajili kila siku. Yaani mimi sasa hivi nikiingia Instagram nakuta wametambulisha mchezaji mpya.
Na jana wameshusha chuma kweli kweli.
Chuma gani? Na nimeona nani anaitwa somebody Aura eh? Anaitwa Aura. Kuna wachambuzi wanasema eti wakati Pacome yupo ASEC Mimosas alikuwa anawekwa benchi na nani? Wakiandika hivyo, waulizeni swali moja scope. Mtu ambaye anakuambia Aura alikuwa anaanza mbele ya Pacome, muulize huyo Aura ameshaitwa hata kwenye majina 100 ya wachezaji wa Ivory Coast. Alishacheza timu ya taifa ya Ivory Coast hata dakika 2. Pacome Zouzoua huyu huyu wa Yanga Afrika ambaye wanasema alikuwa anawekwa benchi na Aura. Pacome alikuwa anaanza yaani anaitwa kwenye kikosi cha Ivory Coast. Wewe Aura mara ya mwisho kuitwa kikosi cha Ivory Coast lini? Sasa hawa ni wafamaji haishi kutapata. Kuna mtu anaitwa mzee wa Jambia. Yeye akiamka ni Aura, amemuonea wapi? Namba zake ziko wapi? Sasa ogopa mchambuzi anakuja kumchambua mchezaji kwa chuki, anakuambia alikuwa anaanza, Pacome anakaa benchi. Hajui hata position ya mchezaji. Yule anacheza winga, Pacome alikuwa ni mbadala wa Stephane Aziz Ki ASEC Mimosas. Sasa kama una nia ya kuisema Yanga vibaya, njoo na pointi basi za kueleweka. Sio unakuja na pointi ambazo hazina vichwa wala miguu. Wakiwauliza Pacome alikuwa anaanzia benchi mbele ya Aura, sio Eura. Na hisi mimi ni Eura. Aura mmemwonea wapi?
Una mamlaka ya
Mwambieni majibu tu ni mawili. Sawa, tumekubali Pacome alikuwa anaanzia benchi mbele ya Aura. Lakini Kramu alikuwa anaanza, lakini alifeli kwenye hiyo hiyo timu ambayo amekuja sasa hizi Aura. Alafu Pacome Zouzoua ni habari nyingine, anaitwa kwenye wachezaji 30 wa Ivory Coast. Yaani unavyowaona wale kina Amadi Diallo, unavyowaona wale wanaitwa kwenye kikosi cha Ivory Coast. Wakisema kuna mtu tumemsahau, ni Pacome Zouzoua na sio Eura.
Bana, shukrani sana mzee.
Shukrani sana.
Pamoja. Oya Mchome. Njoo tuwe basi. Oya mmoja aje aongezeke hivi tushike mic.